Tuombe na kujifunza maneno ya Mungu. Kichwa cha somo kinasema tunda la Roho. Tunda la Roho. Tunda la Roho ni tunda mojawapo kati ya matunda matano ya Mkristo. Tunda la Roho ni tunda mojawapo kati ya yale matunda matano ambayo mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa nayo. Tunaweza kuyakumbuka matunda ya Mkristo? Halo. Siku ya leo tuweze kukumbushana matunda matano ambayo Mkristo atakuwa kuwa nayo. Kuna anayeweza kutukumbusha? Amen.
Tunda la haki.
Vizuri, kuna tunda la haki. Tunda jingine, tunda la nuru. Vizuri kabisa. Tunda jingine,
Tunda la midomo.
kuna tunda la midomo. Namshukuru Baba. Tunda jingine,
Tunda la kazi.
tunda la kazi pamoja na tunda la Roho. Kwa hivyo tumeshapitia, tumeshajifunza kuhusu tunda la nuru. Tayari tunaelewa maana ya nuru na vile ambavyo tunda la nuru lilivyo. Tumeshajifunza tunda la haki, tumeelewa vizuri tunda la haki linatakiwa kuchumwa wakati gani, kwa mtu wa namna gani. Tumeshaona tunda la midomo, tumejifunza vizuri kwamba mtu aliyeokoka tunda la midomo linakuwaje kwake. Kwa hiyo siku ya leo tunaingia tunda la nne ambalo ni tunda la Roho.
Amen.
Tusome Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka ule wa 23.
Galatia 5:22 hadi 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Tumeona Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kwa hivyo tunaona kwamba hili tunda la Roho limegawanyika katika vichane, ndio eh? Kwa hiyo lina vipengele vyake. Tunda la Roho limegawanyika katika vichane vingapi? 9. Tunda la Roho limegawanyika kwenye vichane 9. Kwa hivyo hili tunda la Roho kumbe tunaweza tukalifananisha na mfano wa tunda kama vile chungwa au chenza, si ndio? Ni tunda ambalo unaweza ukatoa vipande vipande vipande, si ndio? Kwa hiyo tunda la Roho lina vipande vipande, kama vile unavyoweza kumenya chungwa au chenza ukatoa vipande vipande na kuviweka kando, basi hili tunda la Roho na lenyewe lina vipande 9 ndani yake, ambavyo ndivyo hivyo. Kipande cha kwanza kinaitwa upendo, cha pili kinaitwa furaha, cha tatu kinaitwa amani, cha Nne ni uvumilivu, cha tano utu wema, cha sita fadhili, cha saba uaminifu, cha nane upole na kile cha tisa kinasema kiasi. Kwa hiyo ili tunda la Roho ni tunda ambalo linapatikana tu mara baada ya mtu kuokoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu analidhihirisha ili tunda la Roho ndani yake. Amen. Kwa hiyo mara tu mtu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yake ndiye ana uwezo wa kulidhihirisha ili tunda la Roho. Amen. Kwa hivyo ina maana ili tunda la Roho sana tutaona muonekano wa nje wa mtu aliyeokoka, si ndio jamani? Litaonekana, yaani ukishaokoka kuna vitu ambavyo itaonekana unavifanya, na ndio maana hata kama hujatangaza kwamba mimi nimeokoka, mtu tu anaweza kutazama hata unavyozungumza, tembea yako, kaa yako, ule mwenendo wako, ukisikia anaanza kuuliza umeokoka, au akaanza kuita mchungaji au mama mchungaji. Ni kwa sababu gani? Ili tunda la Roho linaanza kujidhihirisha, linaonekana. Tunaposema dhahiri, ni kitu ambacho kinaonekana waziwazi. Kwa hivyo sasa, mtu aliyeokoka mara tu baada ya kuokoka, kumpokea Roho Mtakatifu, sasa Roho Mtakatifu analidhihirisha vyema ili tunda la Roho, inaweza kuonekana hata kwa nje ya mtu huyu. Unapomtazama nje, unagundua kwamba huyu mtu atakuwa ameokoka. Amen. Amina. Kwa hivyo tunapopima wokovu wa mtu ni vyema tukampima kupitia tunda la Roho. Amen. Ni vyema kumpima mtu aliyeokoka kwa kutumia tunda la Roho kuliko kumpima labda kwa kunena kwa lugha. Amen. Tunajua kwamba kunena kwa lugha mtu anaweza akaigiza, si ndio? Lakini pia tunajua kunena kwa lugha hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu, si ndio? Na karama tuliambiwa ni kama zawadi. Haleluya. Kwa hiyo zawadi, ukipewa zawadi, hata kama ukienda kuichezea ile zawadi mtu hakunyang'anyi tena, si ndio? Kwa sababu ni kitu ambacho amesha kukabidhi, amekupa. Ni kama leo labda mtu amekununulia nguo kama zawadi akakupa, ni ya gharama sana, amenunua kwa fedha nyingi akakupatia, si ndio? Lakini wakati huo akakuta wewe uko unatengeneza bustani yako au uko shambani umeivaa hivi, itakuwa ni vizuri ya kuambia wewe fulani, hebu nenda kavue hiyo nguo kwa sababu nilinunua bei ghali sana, alafu nikakupatia wewe unaichezea. Inawezekana? Haiwezekani, si ndio? Kwa hivyo mtu akikupa zawadi hairudi tena, amekupa moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo hivyo kunena kwa lugha ni karama. Kwa hiyo mtu akishapewa anaweza asinyang'anywe tena. Lakini pia kuna kunena kwa lugha kwa kuigiza, si ndio? Mtu anaweza tu kuiga kunena kwa lugha kwa sababu ameona labda watu wote wananena kwa lugha, inakuwaje mimi nabaki mwenyewe? Anaweza akaigiza tu, shika labda fungua labda shika labda fungua labda, akamaliza akawa amenena kwa lugha. Yaani wewe unahisi kwamba ananena kwa lugha, kumbe anaigiza. Kwa hivyo kumbe kunena kwa lugha sio kipimo kwamba mtu yeyote anayenena kwa lugha basi huyo ameokoka kweli. Anaweza akanena kwa lugha kwa kuigiza. Lakini ni tunda la Roho ndilo ambalo unaweza kumpima Mkristo ukaelewa kwamba huyu kweli amemshika Kristo, kwa sababu linaonyesha vile vichane vyake vingi. Amen. Kwa hivyo tuliposoma kwenye Wagalatia sura ya 5:22 hadi Wapo. Tutazame kipengele cha kwanza tu kinachoitwa upendo. Kipengele kinachoitwa nini? Upendo. Nini maana ya upendo? Huu upendo, hii ni nguvu ya kiungu ambayo inamsukuma mtu kupenda. Ni nguvu ya kiungu ambayo inakuwa ndani ya mtu, inamsukuma mtu kupenda. Amen. Ndio upendo. Ni nguvu imekaa ndani ya mtu, inamsukuma kufanya hivyo, anajisikia tu kupenda. Asubuhi ya leo nitauzungumzia upendo katika maeneo matatu. Nauzungumzia upendo katika maeneo matatu. Eneo la kwanza nitazungumzia upendo kati ya Mungu na wanadamu. Upendo kati ya Mungu na wanadamu. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana 3:16.
Yohana 3:16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kwa upendo wa Mungu juu yetu sisi wanadamu, Mungu alitupenda, na kwa sababu alituumba kwa kusudi, akaona kwamba tunaacha lile kusudi lake, tunapotea, hatutauona ufalme wake. Aliingia gharama kwa sababu ya upendo ambao uko ndani yake kwa ajili yetu sisi wanadamu. Akawaza, hawa watu nimewaumba kwa kusudi, lakini wanaliacha kusudi, ninafanya nini? Mungu hapendi tumkosee. Mungu hapendi tupotee. Mungu hapendi tuwe dhaifu, hapendi tuwe wanyonge. Kwa hivyo akatazama, nifanye nini? Ni sadaka gani ambayo naweza kuitoa ili kuwakomboa hawa wanadamu wasiweze kupotea? Kwa hivyo alitoa kitu cha thamani, mwanawe wa pekee, akamtoa kwa ajili yetu. Tunaona yale yaliyofanyika wakati Yesu anafanya ukombozi wetu sisi wanadamu. Hatukuwa wema sana, tulimfanyia mambo mengi wanadamu, tulimkataa, tulimtemea mate, alifanyiwa dhihaka nyingi, lakini alikubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Amen. Kwa hiyo tunaona ni upendo wa pekee ambao Mungu alimpenda mwanadamu. Kutoa uhai kwa ajili ya mwingine ni kitu chenye thamani sana. Hata asubuhi ya leo unampenda sana Ni mtoto wako, lakini kuna hatari kubwa sana imetokea mbele. Unaweza ukajikuta umekimbia, umemsahau, lakini ni mtu ambaye unampenda sana. Ni ngumu sana kuvumilia mauti kwa ajili ya mtu mwingine. Inaweza kutokea hata ajali labda ya moto, unaona mtu amekimbia, akifika kule nje anaanza kukumbuka, hivi kuna mtu nilikuwa naye hivi na hivi, anampenda sana, lakini amemsahau. Akitaka kurudi anakuwa huwezi kurudi tena, mwache yule, wewe baki. Basi yule mmoja ataangamia, alafu yeye atapona. Tofauti kabisa na Mungu ambaye yeye aliamua kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wanadamu, kuupenda ulimwengu. Hebu tusome Warumi sura ya 5 ule mstari wa 8.
Rumi 5:8, neno la Mungu linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Kwa hivyo tunaona hapa anaongeza kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu, lakini wakati anakufa kwa ajili yetu sisi tulikuwa wenye dhambi. Yeye hakujihesabia haki kwamba hawa watu hawastahili ukombozi. Hakuangalia udhaifu wetu kwamba hawa watu mbona wana dhambi, alafu mimi nakufa kwa ajili yao. Kwa hiyo ile nguvu ya upendo ambayo iko ndani yake ndio ilimsukuma kufanya hayo. Mahali pengine tunajifunza kwamba upendo hauhesabu mabaya, si ndio? Kwa hivyo angetutazama vile tulivyo na maovu yetu, asingeweza kujitoa. Lakini kwa sababu ya upendo ambao uko ndani yake kwa ajili yetu, aliamua kufa msalabani. Hakuangalia madhaifu yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuamini kwamba Yesu anatupenda. Amen.
Amen.
Tuamini kwamba Yesu anatupenda. Kwa hivyo tunapoendelea tutaona na sisi tufanye nini mbele yake kama yeye anatupenda. Haijalishi vile tulivyo, lakini aliamua kufa msalabani kwa ajili yetu. Nguvu ya upendo ambayo ilikuwa ndani yake ilimsukuma kwamba afe ili sisi tukombolewe, ili sisi tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunapoongelea upendo tunaona kwamba Mungu ndiye asili ya upendo, kwa sababu kabla sisi hatujampenda yeye ndiye alitupenda, si ndio? Kabla ya Yesu kufa kulikuwa kuna wokovu. Kwa hiyo baada ya ile damu ya Yesu kumwagika msalabani, ile ndio ilifanyika ukombozi kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu ni kielelezo kizuri. Kwa hiyo ndio maana Yesu kumbe amekuwa akiitwa mwalimu mwema, kwa sababu tunasema mwalimu ni kioo cha jamii, mwalimu ni kielelezo. Kwa hivyo kwa sababu Yesu alikuwa ni kielelezo cha kwanza cha kuonyesha upendo, kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ndiye asili ya nini? Upendo. Kwa hiyo tunapoongelea upendo, hatuanzi sisi kupenda, kumbe Mungu ndiye alianza kupenda ili na sisi tujifunze kutoka kwake. Haleluya.
Amen.
Tujifunze kutoka kwa Yesu kwamba yeye alitupenda, na sio kwamba alitupenda tukiwa wema sana, tukiwa watakatifu sana. Alitupenda katika hali ya udhaifu ule ule ambao tulikuwa nao, ndivyo alivyotupenda. Kwa Ambayo tunayaona kwa mtu mwingine, kwa sababu hata Yesu hakutazama udhaifu wetu, alitupenda vile tulivyo, alitupenda na uchafu wetu, akajitoa kwa ajili yetu. Haleluya. Eneo jingine la upendo niliposema nitazungumzia katika maeneo matatu. Kwa hiyo tumeona upendo kati ya Mungu na wanadamu, lakini eneo jingine tuone upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Upendo kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 6:5.
Kumbukumbu la Torati 6:5, neno la Mungu linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amen. Rudia tena.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amen. Tunaambiwa tumpende Bwana Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu alitupenda, nasi tunatakiwa tumpende. Amen. Tunatakiwa kuonesha upendo wetu kwa baada ya yeye kuwa mfano au kielelezo cha kutupenda. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa kurejesha ule upendo kwake, na sisi tujifunze kutoka kwake, tumpende kwa moyo wote, kwa roho yote, lakini na kwa nguvu zetu zote. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Moyo wako umpende Yesu, roho yako impende Yesu, lakini tumika kwa nguvu zako zote. Unaposikia kuna jambo la kufanya kanisani, mahali popote, kwa ajili ya kueneza Injili, nasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kazi ya Mungu inahitaji pia nguvu. Jitoe katika kufanya hilo, kwa sababu umeamriwa umpende kwa moyo wako wote. Moyo ni ogani inayosukuma damu, si ndio? Moyo ule moyo umpende Mungu, lakini roho yako ile ambayo inabeba uhai wako umpende Mungu, lakini nguvu zako tumika kwa nguvu kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Huo ndio upendo ambao unaweza kuonesha mbele za Mungu. Haleluya! Ndio upendo ambao unaweza kuonesha mbele za Mungu. Zawadi yake kutoka kwako ndio hiyo. Hicho ndicho ambacho unaweza kukifanya mbele yake kikampa kuwa na furaha, moyo wake ukaburudika. Amen.
Amen.
Haleluya. Si unajua ukipenda unasikia burudani. Amen.
Amen.
Tusome Mathayo sura ya 22 mstari wa 37. Mathayo 22:37.
Mathayo 22:37, neno la Mungu linasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Amen. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Amen.
Tunaona hapo kilichoongezeka, ameongeza na neno akili. Kule tumeona kwa nguvu, kwa roho na kwa moyo. Hapa tunaona kitu kimeongezeka na nini? Akili. Mwanadamu ni tofauti na mnyama, si ndio? Mwanadamu ana utashi, akili ya kuweza kufikiri kwamba nikifanya hivi nakosea, nikifanya hivi, anaelewa kabisa. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya lazima ajihoji ndani, kwa sababu ana nini? Akili. Lazima afikiri kabla ya kutenda, kwa sababu ana akili. Kwa hiyo katika zile fikra zetu zote zielekee katika kumpenda nani? Mungu. Unawaza nini? Mahali pengine anasema unawaza nini juu ya Bwana? Akili zako zinafikiri nini kwa ajili ya Mungu? Unafikiri kumfanyia Mungu kitu gani? Unawaza kufanya nini ambacho kinampendeza Mungu? Akili zako, haleluya! Akili zako zinawaza nini juu ya Bwana? Usiwaze tu kwa ajili yako, kwa ajili ya mambo yako, lakini fikiri, hivi nimfanyie nini Mungu ili naye aweze kuburudika? Niuguseje moyo wa Mungu? Amen. Ni akili hizo zinafanya kazi ya kufikiri, tofauti na wanyama ambao hawawezi kufikiri. Kila kitu kwao ni sawa, si ndio? Lakini sisi tuna uwezo wa kuamua, kwa sababu akili zetu zinafanya kazi. Amen, amina. Tusome kitabu cha Luka sura ya 10 ule mstari wa 27.
Luka 10:27, neno la Mungu linasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Amen. Tunaona kila mahali imesisitizwa. Amen. Kwamba akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Amen. Huyu mwandishi amejitosheleza, ni Luka amechukua vyote kutoka kwenye Kumbukumbu, kutoka kwenye Mathayo, tunasema amefanya conclusion na nyongeza zaidi pia. Amen. Kwa hiyo tunasisitizwa kumpenda Mungu kwa akili zetu zote, kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote, lakini na jirani yako. Amen. Kipengele cha tatu, hebu tuangalie upendo kati ya mtu na mtu. Upendo kati ya mtu na mtu. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 38 mpaka wa 40. Mathayo 22:38 mpaka 40.
Mathayo 22:38 hadi 40, neno la Mungu linasema, hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amen. Neno la Mungu linasema, akamwambia, imesema Mathayo
Mathayo 22:38.
Mathayo 22:38 mpaka 40. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Amen. Kwa hiyo nasema upendo ni amri iliyo kuu. Amen. Ya kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Umpende jirani yako kama nafsi yako. Ni rahisi sana kutamka hivi, lakini kumbe ndivyo inavyotakiwa kuwa hivyo. Mpende jirani yako kama. Kwa hiyo hapo tunaona kuna ulinganifu, kuna usawa. Kama unavyoipenda nafsi yako, umpende jirani yako vivyo hivyo. Yaani ukiwaza kwamba nina njaa, ufikiri kwamba hivi jirani yangu naye saizi ana njaa, eh? Hiyo si kama nafsi yako. Yaani kile kitu ambacho ndani yako unahisi kinakuumiza au kinakupa raha, basi uone na jirani yako ikoje. Kwa hiyo umpende jirani yako kama nafsi yako. Wakati hujawaza kuwa na nyumba, uwaze hivi, kwa nini jirani yangu anapangisha? Umpende jirani yako kama nafsi yako. Ni neno rahisi sana, eh? Umpende jirani yako kama nafsi yako. Hapo Mungu atusaidie. Amen. Tunakosea kwa kweli, kwa sababu hapa unaonaga tu hata buffet ikiwekwa, unaona vile watu wanasukumana. Hivi ingekuwa unampenda jirani yako kama nafsi yako, singekaa alafu tulie, chakula kikiisha basi, kwa sababu jirani yako amefanya nini? Amekula. Lakini sasa unakuta kwenye buffet watu wanasukumana sana, yaani hapo kila mtu anatetea nafsi yake jamani, si ndio? Wameumwa watu hapo, yaani ukifika hospitali unaanza kuangalia yule wa kwangu yuko wapi apate huduma haraka, si ndio? Watu mpaka wanatoa rushwa ili wa kwake afanye nini? Ahudumiwe asije akafa. Lakini je, yule wa jirani tena unaona amezidiwa kabisa. Tunatamani vitu vyetu, lakini hatuangalii jirani. Kwa hiyo hapo Mungu naye atusaidie. Kumbe kuna dhambi nyingine tunaweza tukazifanya, lakini hatujui kwamba ni amri ya Mungu au tunajua, lakini sasa tunashindwa. Sasa unawaza, mimi kweli niko kule nawaza tu nile nishibe niende kwenye kazi zangu nifanye nini, nikumbuke hivi mama fulani leo pale kwake wana chakula kweli, hivi watakuwa wanaendeleaje saa hizi? Huwa inakuwaga ni ngumu jamani, kila mtu anapambana na maisha, si ndio? Anasahau kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo katika hili basi Mungu atusaidie ili tuweze kuitii hii amri ambayo imewekwa. Amen. Lakini hebu tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Amen. Neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Ndio maana tukasema hili tunda la Roho huwezi kulipima kwa mtu kunena kwa lugha. Hata ukinena kwa lugha zote, kama umpendi jirani yako, haina faida, haina maana. Amen. Unaweza ukanena sana kwa lugha, lakini tu kumbe umebaki kunena kwa lugha, anasema za wanadamu na malaika, lakini itakuwa ni bure tu kama huna upendo dhidi ya jirani yako. Amen. Kwa hiyo mpende jirani yako. Mpende nani? Jirani yako. Hiyo ndio amri iliyo kuu. Nikuachie mistari hapa mingine ambayo utaweza kwenda kuisoma kwa wakati wako. Kasome Mathayo sura ya 24 mstari wa 12, lakini pia Luka sura ya 11 mstari wa 42, lakini pia Yohana sura ya 5 mstari wa 42, pia Yohana sura ya 13 mstari wa 35. Tutasoma na Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21, lakini utasoma na Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 17, na utasoma Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7. Maandiko hayo yote yatakuwa yanazungumza kwa habari ya upendo. Kwa hiyo asubuhi ya leo tumejifunza kuhusu tunda la Roho na tumeona kwamba tunda la Roho lina vichane 9 na tumevitaja. Kwa wewe uliyechelewa, tumesoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Tumeona pale matunda 9 ya Roho, matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Akasema kwamba hayo matunda yanatakiwa yawepo kwa kila Mkristo ambaye amempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, basi hayo matunda yanadhihirishwa kwa mtu huyo. Kwa hiyo yanaonekana wazi kwa mtu huyo. Tumeona pia kichane kimojawapo cha tunda la Roho ambacho ni upendo. Tumeongelea upendo katika maeneo matatu: upendo kati ya Mungu na wanadamu, lakini tumeona upendo kati ya wanadamu na Mungu, lakini tumeona upendo kati ya mtu na mtu, na tumeona kwamba upendo ni amri iliyo kuu. Tukaona kwamba Yesu mwenyewe amekuwa ni kielelezo cha upendo kwetu, kwa sababu kabla sisi hatujampenda Mungu, yeye alitupenda, na baada ya yeye kuonesha upendo wake kwetu, na sisi tumepaswa kumpenda, lakini pia tumepaswa kupendana sisi kwa sisi. Kwa hivyo ukiona kwamba huwezi kumpenda mwenzako, basi inakupasa kumwomba Mungu sana ili akuwezeshe kuwa na hilo tunda la Roho, kipengele hicho cha upendo, kwa kuwa ni amri kuu ya Mungu, ili tusimkosee Mungu. Amen. Tumeona mistari mbalimbali ambayo inahusiana na upendo, tumeisoma na kuielewa, na mengine tutaenda kuisoma wakati mwingine. Kwa hivyo kufikia hapo asubuhi ya leo, namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umejifunza na kuelewa. Kwa hivyo nitakabidhi maiki hii kwa baba yetu askofu ili aweze kuhitimisha na pia tuweze kuomba. Karibu baba.
Asante sana, shangilia Bwana Yesu. Naomba tusimame. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa fundisho la nguvu sana juu ya tunda la Roho. Kwa hapa mwanzo tu wa fundisho hili tunaanza kuona umuhimu wa hili tunda la Roho. Mwalimu ameanza tu kile kipande cha kwanza, kichane cha kwanza, upendo. Tutakapoletewa vipande vingine 8 tutakamilisha hili tunda moja la Roho.
Lakini ningependa tu kwa dakika hii moja mwambie Mungu akubatize na upendo. Unajua tukizungumza upendo tunaizungumzia asili ya Mungu. Unajua Mungu sio ana upendo. Mwanadamu ndiye anapaswa awe na upendo, ila Mungu yeye ni upendo. Yaani ni asili yake, yeye Mungu ni upendo. Kwa hiyo tunapozungumzia upendo tunamjaji Mungu mwenyewe, na sisi tuwe sehemu ya upendo. Sisi tunapaswa tuwe na upendo. Sasa alipokuwa akizungumzia habari za upendo kati ya mtu na mtu, hapo ni nzito, hapo ni nzito, hapo inabidi tuwe na muda tena tujadili hayo mambo. Hatuna muda wa maswali. Kulikuwa kuna swali ambalo tungeulizana, jirani yako ni nani? Kuna kanuni kadhaa ambazo tungeziangalia hapo, lakini unapofikiri habari za kumpenda jirani yako kama nafsi yako, hapo kwa kweli ni lazima tuende kwenye toba. Hakuna mtu hapa anayempenda jirani yake kama anavyojipenda yeye. Sababu pia unaweza ukaambiwa kama nafsi yako, sielewe nafsi yako ni hapa, na maana kama unavyojipenda wewe umpende mwingine hivyo. Kwa hilo tu hauoni sababu za kutubu. Eti mpaka hapo tu huoni sababu za kutubu. Upendo umepuputika sana. Upendo umepotea sana. Mwambie Bwana aurejeshe, alirejeshe pendo, arejeshe pendo la ndugu ndani ya kila mmoja. Inua mikono yako sasa tafadhali. Praise njooni hapa tumwabudu Mungu kidogo, alafu wote tuseme Bwana, rejesha pendo la kweli ndani yangu. Umepotea upendo, na hii Biblia inasema ni siku za mwisho. Siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo angalia chaneli yako ya upendo, mwambie Bwana, rejesha pendo la ndugu ndani yangu, rejesha upendo wa dhati ndani yangu, rejesha pendo ndani yangu, niwe mwenye upendo, nikupende wewe kwa moyo wangu wote, nipende na jirani yangu kama nafsi yangu. Ujue wakati wanaanza kuimba, wewe haupaswi ujipende kwa moyo wako wote, wala haupaswi ujipende kwa nguvu zako zote. Ukianza kujipenda kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, utamkufuru Mungu. Wala haupaswi mpende jirani yako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Lakini Mungu unapaswa umpende kwa nguvu zako zote, hapo lazima utatubu, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Huyo ni Mungu. Lakini wewe haupaswi kujipende kwa moyo wako wote, kwa akili zako na kwa nguvu zako, wala jirani yako haupaswi umpatie nafasi hiyo. Kwa hiyo upendo kwetu kwa Mungu ni wa kudumbukia. Kama ni kufa ufie huko kwa Mungu, na hapo watu wameacha channel. Lakini pia upendo kwetu na ndugu tumepoteza. Kwa hiyo baada ya dakika moja kumwabudu Mungu, tutamwambia Mungu tuzamishe katika pendo la kweli. Kumpenda Mungu kwa nguvu zetu zote. Kumpenda Mungu, ukimpenda Mungu kwa nguvu zako zote, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, ukimpenda Mungu kwa akili zako zote, utajikuta kwamba hautapungua lolote kwa Mungu. Yesu nakupenda, Hiyo ndio mtuongoze. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda, nakupenda Yesu. Inua mikono yako sasa.